Medium term plan ya miaka ngapi? Sijui hiyo mmetoa wapi hiyo medium term plan. Nataka mkija hapa muwe mnasema Waluhya 2027 tutakuwa wapi? Nataka nijazie tu ile ambayo gavana amesema hapa. Gavana amesema tunataka 2027 tuwe kwa serikali. Mimi nataka niseme hivi, 2027 tunataka tuunde serikali. Sisi tuunde serikali 2027. Hatutaki mambo ya kuwa kwa serikali tuwe tunapangwa enda hivi, enda hivi, enda hivi. Ukiletewa kitu kimoja, parliament moja, unasema serikali imefanya kazi. Tunataka tuunde serikali, tuwe na mamlaka ya kufanya maendeleo katika nchi yetu. Hatuwezi kusimama hapa tunaongea mambo ya watu wetu, na Nzoia Sugar Company bado iko mahali iko, Mumias iko mahali iko, na vitu nyingi ambazo zinaweza kusaidia watu wetu haziendelei mbele. My sister, mimi nimekuwa gavana, wewe ni CS Health, na kushukuru sana, kazi yako umejaribu, lakini mambo ya udaktari si mambo ya kuongea kwa matanga. And I'm surprised you have sat here the whole time. I would be thinking you will be somewhere working on doctors. You are talking, wacha nimwambie, I have been a governor and I've dealt with the doctors. You are dealing with the chaps who had A, A minus. These are clever people than even yourself. I don't know what you got. These are people who has an opportunity not to go to a government hospital, but in the evening they go to a private hospital and they make their own money. So they can sustain that strike for as long as they want. Kama nurses wakimisi mshahara mbili, sasa wanatendea, hawana pesa ya kutumia kwa nyumba. Lakini daktari, they will go on. They can go on for a year. So sit down, let the president get involved, because our people are suffering if we have to move ahead as a country. Nikimalizia, nimesikia wengine wakasema Raila akienda AU, Oparanya afanye nini? Akuwe party leader wa ODM. Saa hii hakuna nafasi katika ODM. Raila Amolo Odinga is still the party leader of ODM. Hayo wacha tuongee wakati atapigiwa kura mwaka ujao, akipigiwa kura February, akipita, tutaketi chini kama party ODM tuone tunaendelea namna gani. Mnasikia? So hiyo si ya kuongea saa hii, saa hii rumors, watu wanasema oh, Oparanya sijui anapambana na nani, hiyo ni uongo. Sijui ako group gani, hiyo ni uongo. Tunataka we focus ourselves, let Raila go and get that seat, and then we can sit as a house and decide who becomes the party leader of ODM, si ndio? Lakini nikiwa party leader, kwa sababu walikuwa wanaita ODM na chama cha Wajaluo. Nosote alisema hapa tuna wabunge zaidi ya 20 ya Waluhya. Sijui Oparanya akiwa chairman mtakuwa mnasema ni chama ya nani? Haya, hiyo namuwajia wenyewe mseme. Mungu awabariki.